OLDONYO Media, habari karibu nawe.
Kwa majina naitwa Faraja Eporo, mkazi wa kijiji cha Imarete, kitongoji cha Losai.
Mhm.
Cha kushangaza asubuhi wa leo tarehe 7 mwezi wa kwanza 2025. Nilishangaa asubuhi saa 12 na dakika 15 watu waliingia, walikuja kwangu asubuhi. Baada ya gari kushindwa kufika kwangu, watu walitoka wakakimbia kwangu. Baada ya kuingia kufika kwangu, mimi sikubahatika pale, lakini nilikaa pembeni. Waliingia baada ya kufika nyumbani, wakakuta wamama ambao wako nyumbani, wakaanza kutoa vitu vilivyoko ndani ya nyumba, wakaanza kusomba vitu nje, wakatoa, wakahakikisha kwamba wametoa vitu nje. Baada ya hapo wakamwaga chakula cha watoto, wakavunjavunja vitanda, wakamwaga maji yaliyoko kwenye matengi. Walienda kuchukua gari yao, walileta kuchukua mafuta, wakaleta mafuta, wakamwagia petroli kwenye nyumba, wakaanza kuchoma nyumba. Na hao watu wametokea huku kijiji cha Orkeeswa, ndicho waletwa na gari ya maliasili.
Ni mara ngapi?
Haya tukio ni mara ya nne. Boma la kwanza lilibomolewa na boma la pili lilibomolewa, ila taarifa zote nilizipeleka ziko polisi. Mpaka sasa hivi sijakufanyia kazi. Tangia mwaka 2021 sikufanyia kazi yoyote. Kwa hiyo naombeni nisaidiwe.
Unataka nani akusaidie usaidiwe nini? Rais au nini? Au mkuu wa mkoa?
Naombea Mheshimiwa Rais anisaidie pamoja na shirikiana ya wilaya kama mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa. Kwa mheshimiwa, nilishafikisha taarifa hizi kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya, lakini hakufanyiwa kazi. Nikatoka nikaenda ofisi ya mkuu wa mkoa. Nikarudisha kutoka mkuu wa mkoa nikaja mkuu wa wilaya, lakini sijapata msaada wowote. Na tangia hili tukio lilipotoka sikukaa tena, nahangaika na familia, nahangaika kutafutia chakula. Kwa hiyo naombeni msaada mnisaidie, maana nimebaki sasa nikijenga nyumba. Hii ni nyumba ya tatu inabomolewa, inachomwa. Hii nyumba ya tatu wanaharibu vitu vingi, lakini sina msaada wowote ambaye nimepata kutoka kijijini, sina msaada ambaye nimetoka kutoka wilayani, sina msaada wowote ambaye nimetoka mkoani. Kwa hiyo naombeni nisaidie.
Una watoto wangapi?
Na pia na watoto watatu, na kwa kweli wanateseka kwa kweli, tunalala nje. Kwa hiyo sina msaada ambayo naipata. Toka siku ile ilipobomolewa sijakakaa tena, nahangaika tu.
Mara ya kwanza nyumba ilibomolewa mwaka gani na ulichukua hatua gani?
Mwaka 2021 ilibomolewa nyumba ya kwanza. Mwaka 2018, mwaka 2018 ilibomolewa nyumba ya kwanza. Mwaka 2021 wakabomoa tena lingine la tatu, na hii mwaka 2023. Kwa hiyo hili tukio ni mara kwa mara inajirudia. Na bahati nzuri hii eneo walitukamata akatupeleka, akakamata babangu akapeleka mahakamani, akakaa magereza siku 14. Baada ya kutoka siku 14 alikuja akaendelea na kesi na akashinda, hukumu ipo. Baada ya kushinda hiyo hukumu akaja kuendelea na kazi zake, haijapata tena shida yoyote kwenye lile shamba. Lakini baada ya hapo wakarudi tena wakawaoteshea biko na ambayo inatenganisha shamba na hii eneo ambalo wanasema ni eneo la misitu ya jamii. Wakaotesha biko kwa kutenganisha makazi ya watu na Na hii hifadhi ya hii misitu ya jamii. Akaotesha beacon, hii beacon walikuja kung'oa yenyewe wakapakia kwenye gari, lakini mengine bado yapo.
Ehe, labda katika hilo labda wanavyokuja kubomoa wanasemaje? Shida ni nini?
Hawana usemi, maana wanachochewa na watu wa kijiji kingine. Huyo kufika wakapeleka ng'ombe wanne pamoja na mapunda. Sijui sasa hivi walipeleka wapi, sijui mpaka sasa hivi hatujui hizo ng'ombe ziko wapi. Kwa hiyo tunaomba hayo ng'ombe, na sio mara ya kwanza ng'ombe yangu walikamata hapa, walipeleka, lazimika nilipe milioni 5 kwamba wanajidai wako kwenye hifadhi, lakini sikulipa. Nijitahidi nikaja kutoa hela kidogo milioni 2.5 ili ng'ombe watoke, na niliomba na afisa Mwanga ndiye amechukua, Idi Mwanga ndiye alichukua hizi pesa, sijui alipeleka wapi, maana karatasi yenyewe ambayo amenipa karatasi ya uongo, ila serikali walisema watafuatilia, lakini sijaona ufuatiliaji wake mpaka leo.
Kwa majina naitwa Elizabeth Faraja.
Mhm.
Tulichomewa nyumba asubuhi, tulikutwa wakati tunalala, watoto wanalala. Mimi nilikuwa nakamua kwenye zizi, nikashangaa watu wamevamia. Na mimi nikashtuka nikakimbia, wakaenda kunileta. Wakaniambia kwa nini unakimbia? Nikamwambia nimeshtuka baada ya kuwaona. Wakaja wakataka kuchoma moto. Baada ya kutaka kuchoma moto, sasa mimi nikamwambia naombeni nitoe vitu vyangu msinichomee maana watoto wapo ndani. Wakaniruhusu, nikatoa zingine lakini nikashindwa kutoa zingine. Wakanisaidia kuzitoa.
Mhm.
Walivyotoa wakaanza kubomoa nyumba, ndo wakapitisha petroli wakachoma. Halafu hii sio mara ya kwanza. Mara yetu tulianzishiwa tu kuchoma 2018, japokuwa sikuwepo siku hiyo, sijashuhudia. Nilikuwepo kule kwa baba mkwe. 2021 nilikuwepo. Nilikuwa mjamzito, mzazi huu mtoto. Nilikuwa changa kabisa, wakaja wakanibomolewa nyumba. Nikakaa hivyo hivyo nje hadi wakajenga zingine. 2023 wakanibomolea tena ingine. Sasa hapa nateseka na ingine leo wamekuja kunichomea nyumba na sina sehemu pa kuishi. Nitaishi wapi? Na watoto ndio hao wadogo.
Mhm.
Kwa hiyo serikali naomba inisaidie hayo. Namwomba Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan atusaidie swala hili ili tutatuliwe.
Majina naitwa Edward Meporo. Asubuhi nilipata taarifa ya mdogo wangu Faraja kuchomewa boma na watu kutoka Orkeswa na maliasili. Sijajua, sijawafuatilia watu wengine. Na mimi nilipokurupuka nikawa nauliza, natafuta taarifa kwamba nini shida. Wakaja wakadai kwamba wameingilia kwenye eneo la maliasili na wameharibu mazingira, wameng'oa miti, ambaye jambo ambaye sio kweli kabisa. Eneo hili analoishi Faraja ni la kwake, ambaye wamenunua nunuaga kipindi cha nyuma kwa ndugu Bwana Zabulon Sima. Kwa hiyo tukio iliyofanyika kweli linasikitisha kabisa, na hii si mara ya kwanza, limekuwa kitu kama makusudi fulani na haijawahi kufanyiwa ufuatiliaji zaidi. Wanatembeaga wanafika mpaka wilayani, wakati ikiwa kesi wanachengachenga inachengachenga mpaka inapotelea hewani. Kwa kweli, kwa ujumla ni jambo ambalo linasikitisha sana, sio vizuri anavyodai kwamba ni eneo la maliasili. Kwa ujumla eneo hili halipo kwenye maliasili kabisa. Beacon ziko huku chini, ila kuna kipindi sijui mwaka jana walikuja wakang'oa zile beacon wakabeba na gari ya maliasili. Kwa hiyo kwa ujumla hapo anapoishi Bwana Faraja si iko nje ya beacon kabisa, hata wananchi wote wanaifahamu. Na ilipong'olewa beacon walienda kutoa taarifa, wakaripoti polisi na akaripoti hata kwa mwenyekiti wa kijiji, na mwenyekiti wa kijiji akaja pia akashuhudia Kwamba beacon limeng'ofolewa na likabebwa, lakini ufuatiliaji kwamba nini shida ikaenda ikapotelea tu hewani. Kwa hiyo ni jambo la kusikitisha sana. Huyu bwana amekuwa akiumia mara kwa mara, ila kwa ujumla tujaribu tuangalie pia kama mazingira walivyosema imeharibiwa, imeng'olewa miti, haijang'olewa miti kabisa.
Naomba serikali.
Na kwa kweli kwa ujumla si vizuri. Na asubuhi walipovamia walichukua ng'ombe wote na punda na ndama wakaswaga wakapeleka Monduli. Mpaka sasa hivi hatujui wako wapi.
Kuna taarifa kutoka kitongoji cha Lasai, kijiji cha Merete, Monduli Juu, ya mwananchi mmoja ambaye jana alichomewa nyumba.
Alichomewa nyumba na nani?
Alichomewa nyumba na watu ambao inasemekana kwamba ni maliasili kwa kile ambacho walikidai kwamba amevamia eneo la hifadhi, na mwenyekiti mwenyewe amethibitisha kwamba ni kweli alivamia. Tukataka tu kufahamu kwamba
Hiyo nyumba iko kijijini, iko hifadhini.
Kwa mujibu wa mwenye nyumba ambaye imechomwa, amesema kwamba hayupo ndani ya hifadhi.
Kwa mujibu wa mwenyekiti wa kijiji,
Amesema ipo ndani ya hifadhi.
Kwa mujibu wa watu wa TFS.
Hatujapata, maanake tumejaribu pia kumtafuta Adili Mwanga, hapokei simu na muda mwingine pia anakata.
Sasa kama mwenyekiti ambaye ndio inatakiwa amtetee mwananchi anasema eneo hiyo nyumba iko ndani ya hifadhi, ndani ya hifadhi haturuhusu kujenga makazi, kuweka makazi kabisa.
Ndio.
Na kama ingekuwa ni kwamba hiyo nyumba iko nje ya hifadhi, mimi ningewakamata mimi mwenyewe au TFS, kwa sababu wanakuwa wamevunja sheria na kwa mujibu wa kwanza sheria za binadamu, lakini kwa mujibu wa sheria huruhusiwi kuchoma nyumba. Yaani ukichoma nyumba hiyo ni kesi au ni uharibifu kama uharibifu mwingine. Lakini kama mtu anajichukulia sheria mkononi ya kwenda kujenga ndani ya hifadhi kote Tanzania nzima, kwanza tunampa mtu warning.
Sawa.
Bana, uhame tutachoma. Usipo ukikaidi, kinachotakiwa ni kwamba ni lazima wakati hayo yanafanyika, basi kiongozi wa eneo hilo awepo, kwa maana mwenyekiti wa kijiji au mtendaji wa kijiji au wajumbe au watu wa ardhi wa kijiji. Na kuwepo kama kuangalia tu, kwa sababu hawana madaraka nao sana ndani kwa watu ambao wameingia ndani ya hifadhi, ingia mle kwa ajili ya kuokoa mifugo.
Kwa mujibu wa wananchi, amesema amechomewa nyumba yake, na maana yake jana imechomwa nyumba tatu. Amechomewa boma lake 2018, 2021 na hii ya juzi ya jana 2024, kwamba amechomewa mara tatu. Lakini cha kushangaza zaidi ambaye anashangaa ni kwamba kuna mtu ambaye yuko jirani yake pale na wapo pamoja. Yeye amepewa siku 7 kuhama pale. Kwa nini yeye hajapewa siku 7, badala yake walichukua sheria kuchoma nyumba zake?
Okay, sasa kwa sababu mimi niko safari, nikirudi nitafika hapo kwenye eneo ambalo limetokea tatizo, au hata kesho nitatuma OCD afike pale aende aangalie hayo unayoeleza, kwa sababu kwa vyovyote vile askari kama wamefanya kazi kinyume, maana yake ni kwamba watachukuliwa hatua.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kama wamefanya kazi sawasawa na maelekezo wanayotakiwa kufanya, basi ndio wajibu wao.
Labda Na labda atapatiwa fidia kwa nyumba zake zilizobomolewa?
Hawezi kupatiwa fidia kama amevamia hifadhi, na kwa sababu kwa mfano kama atakuwa amenani kwenye kijiji, mwenyekiti wa kijiji mwenyewe kama anasema yuko kwenye hifadhi, maana yake ndio shahidi namba 1.
Okay.
Maana mwenyekiti wa kijiji ndio anayelinda mipaka ya kijiji chake isivamiwe. Sasa kama mwananchi mwenyewe ndio anakuwa mvamizi wa mipaka kwenda nje ya mipaka ya kijiji chake, hapo itakuwa ni makosa ya mwananchi. Kwa hivyo maana kama askari watakuwa wamechoma nyumba ambazo ziko ndani ya kijiji ambacho kwa mujibu wa sheria ya GN ya iliyoanzisha kijiji, hizo nyumba ziko ndani ya kijiji, maana ni makosa ya askari. Na makosa ya askari maana ni kwamba sheria huwa inafuata mkondo wake, kwamba serikali na maana ichunguze ione namna ya kufidia. Kama ni makosa ya askari mwenyewe atalipa yeye mwenyewe askari. Kama itakuwa ni makosa ya serikali, serikali itafidia.